Wale wale waliotoa taarifa kwamba anaondoka anaelekea katika klabu ya Azam FC ndio hao hao wakati huu wanasema amerejea kambini, ameanza mazoezi na tayari anaungana na nyota wenzake wa klabu ya soka ya Young Africans kuendeleza mapambano kwa ajili ya wananchi. Tunamzungumzia Zanzibar Finest, nyota anayefanya vyema katika soka la Tanzania, mzawa kutokea visiwani Zanzibar, anaitwa Feisal Salum Abdallah Feitoto. Taarifa yake weekend hii imekuwa ya moto kwelikweli, hususan pale ambapo walikuwa wanaelekea kumenyana kwenye dabi kati ya Dar es Salaam Young Africans ambao walikuwa wageni dhidi ya Azam Football Club. Mwisho wa siku Young Africans wakaibuka na ushindi wa magoli 3-2. Sakata hili ambalo bado linaendelea, walisema anaondoka, lakini sasa anasema anarejea, ni kama funika funua hivi na mambo mengine kama hayo. Tuzungumze na ALLY YANGA, anaelezaje na taarifa zinazoeleza hivi sasa kutoka kwa semaji Eli Bugatti. Ameposti akasema mwamba anarejea. Bana shwari. Mazuri.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Melialia tete mara hatumtaki mara hivi, mwamba anarudi sasa. Mmesikia taarifa hizo?
Kwani anarudi alikuwa ameenda wapi? Kwa sababu alikuwa ameenda wapi?
Wewe na taarifa za Jumamosi hujaziona
Alafu sisi hatujalia, sisi tulikuwa tunalilia matokeo. Unajua kitu ambacho sisi wanayanga kinatuumiza zaidi ni kutaka kupata tu matokeo. Haijalishi nani kakosekana, nani kawepo, sisi tunachotaka tuna focus kwenye pointi tatu muhimu. Alafu mwisho wa msimu ndo tutakuja kuhesabiana. Huyu nani ameondoka, nani ameenda wapi, nani ndio maisha ya mpira.
kwamba nani nani.
Atakayetaka kwenda aende, atakayetaka kurudi arudi. Pale ni nyumbani.
Kwa hiyo kile cha Fei aende haya sasa hivi mmekiondoa.
Vyovyote atakavyokuwa, mimi msimamo wangu ni ule ule. Kama yeye ameona kuna sehemu ambapo kuna maslahi tofauti na kwenye klabu ambayo yupo, anaweza kwenda. Ndio maisha ya mchezaji jinsi yalivyo. Hakuna mchezaji ambaye ameandikiwa acheze timu moja kama Mkude. Umeona? Kwa hiyo lazima ubadilishe mazingira. Umeona? Kwa hiyo kama ikitokea kwa mchezaji yoyote ambaye anaona kwamba amepata nafasi kubwa, amepata ofa kubwa duniani, ruksa kwenda. Yanga tabaki vile vile, wameondoka wachezaji wengi sana, wameondoka akina Dumayo, umeona watu wakaupiga mwingi, akina Didier Kavumbagu watu wakaupiga mwingi, wameondoka akina Niyonzima watu wakaupiga mwingi, wameondoka Yondani watu wakaupiga mwingi, aliondoka Ngasa alialia na Yanga yake watu wakaupiga mwingi. Umeona? Na ukiangalia kwa msimu ambao alikuwepo huyo mchezaji mpaka sasa hivi hamna labda miaka 6, Yanga tumechukua ubingwa mara 28. Umeona? Kwenye miaka hii ubingwa mara 28 yeye amechukua mara moja kipindi yuko Yanga. Umeona? Kwa hiyo sisi bado nabaki kwa sisi ni klabu kubwa. Umeona? Tofauti na kwa kutegemea mchezaji mmoja. Yupo yeye kwenye Yanga tumechukua ubingwa mara moja. Si ndio? Umeelewa? Kabla ya hapo tumechukua mara 27. Umeona? Na sasa hivi tunaenda kwenda kuchukua mara 29.
Safari ya 29 nakuja, lakini na wao
Sasa kwani kuna mpinzani? Hao wenzetu nafasi zao sitawali shaka wanakuja wapi? Wanakuja wapi?
wenye msimamo wanakuja
Hao wana pointi zangu wanakuja wapi? Wenzao tayari tushasukumia mtaloni. Pointi. Sisi tunaangalia pointi.
amesindikiza.
Tushamsukuma mtu. Kwa sababu tumeona huyu ndugu yetu asije kazalika kwa nafasi ya tatu ya nne, sio itakuwa sio vizuri. Umeona? Ikabidi tu kwa sababu siku ile hawa katika siku ambao kwamba wao wameishangilia Yanga ndio ile siku. Wameishangilia Yanga ashinde na wameshangilia kupata wao nafasi ya pili. Umeona? Kwa hiyo sasa
Kumbe walikuwa mashabiki wa Yanga siku hiyo.
yani ile siku walikuwa mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo wanashangilia yale matokeo tuliyopata, kwa sababu bila matokeo yale wao wangekuwa nafasi ya tatu. Umeona, ni kitu ambacho sio kizuri. Ila tumemsukumia Azam shimoni ili wao washike nafasi ya ngapi? Ya pili. Kwa hiyo sasa ndio wao sasa kazi kwao. Hatutaki walegelegee mpaka kushika nafasi ya saba.
Mtaki.
Tushawahakikishia nafasi yao ya pili. Sawa, nafasi ya tatu ataka Azam. Sasa nafasi ya tatu hiyo angalie. Kuna mtu mmoja anakuja pale ana moto sana anaitwa Singida Big Star. Anaweza kaishika ile nafasi. Kwa hiyo sasa hii mechi inayokuja huko wanakuja kucheza na Prison, waendelee kushikilia msimamo wao ule vile vile. Sio mwisho wa siku aje kulimwaga hapa taifa. Sisi Prison unaweza kuja kulimwaga hapa.
Nani sasa, Prison au Simba?
Wewe unaweza kapeleka kilio kule. Kwa sababu unaona sasa hivi watu washaanza kukonda, wale walikuwa wanene, sio Guardiola mnene. Watu sasa hivi wanaanza kuwa wembamba.
Guardiola sio mnene.
Sio mnene sasa hivi. Sasa hivi sio mnene, amenywea, matokeo anapata, lakini la hamna.
Hamna.
Yaani hao ndugu zetu wanashinda lakini wanashinda na njaa. La wana. Wanakula lakini wanakula kiapo. Sasa la unaitolea wapi?
Wanakula kiapo tu.
Hawa wanakula kiapo, sio kula kushiba.
Umemsikia Ntibazonkiza anakuambia alikuwa anaipenda klabu toka yuko mdogo huyo.
Ili ujue Faisali alikuwa mchezaji mkubwa. Umeona, na bado ataendelea kuwa mchezaji mkubwa. Siku ndugu zetu wanamtambulisha huyu mzee. Sawa. Hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anaongelea sajili yake. Yaani hakuna mtangazaji yoyote au mtu yoyote mchambuzi wa mpira aliongelea usajili wa Saido kwenda kwa Makolo. Kila mchambuzi unamjua wewe alikuwa anamuongelea nani?
Ya Fei.
Fei. Kwa hiyo Fei amekuwa mchezaji mkubwa kuliko huyo. Kipindi yupo kwetu alikuwa anasema mzee, sasa hivi amekuwa na miaka 27. Tukutane mwisho wa msimu tunahesabu pointi. Hata ashinde goli 100 tunahesabu pointi.
Sio miaka tena. Sio miaka tena.
Sasa hivi si yeye kule kwao sasa hivi miaka 27, akienda huko miaka 42.
Tena.
Kija huku miaka 42 kule.
Akienda huko 42, akija kwao 27. Tukutane mwisho wa msimu, tutakuja kujua kama hao wazee inatakiwa wakae nyumbani. Maana kuna umri inatakiwa uwe lishirika la wastaafu, inatakiwa ukae sehemu upate stahiki zako, maisha yaendelee. Kwa hiyo pale ndugu zetu ni shirika la wastaafu. Acha waendelee watu kula pensheni.
Anahudumia.
Nyoni miaka 58. Saido miaka 61. Onyango miaka 82. Bado tena unakuja kwa nani sijui Wawa. Mpaka nakosea tena Wawa beki kisiki ambaye anahakikisha ile Singida Big Star inashika nafasi ya tatu. Kwa hiyo ukiangalia timu yao imekuwa ni timu ambayo imejaa sana wazee kwa sababu ni shirika la wastaafu. Kwa hiyo hawana jambo, waendelee kupigania nafasi yao ya pili, na sisi tushawahakikishia kwa kumfunga Azam, umeona. Kwa hiyo tunamsubiria kama wanahisi kwamba ile mipira anayopiga Aziz Ki laini laini hata wenyewe wanaijua. Kwa hiyo sio muda sasa hivi wa kumlaumu yule golikipa wa Azam. Huu ni muda watakiwa wao wakae wajadili kwamba ile mishuti wanaidaka vipi. Kwa sababu ile kwa kama umetupiwa kala moto mishuti ya Aziz Ki.
Ile mishutu wajua wanafanyaje. Sasa kuna wengine baadaye waitokee kama kipawaza, mwingine anafanya hivi inapita.
Hata mpira wa ugusi wanajibidua. Kwa hiyo sasa Aziz Ki akiwa anapiga lile shuti, yani kama umelishwa kala moto, wewe lazima uliteme. Hakuna golikipa ambaye lile shuti limemwacha salama Tanzania hii. Na uzuri wa Aziz Ki alianza kuwafunga kabla hajatoa ardhi hii. Nje ndani kapiga na mashuti yale yale, lazima watu wabiduke. Huyo ndo mwamba Aziz Ki, mwamba Azizi.
Hamna wasiwasi.
Tuna wasiwasi na hatuna pressure yoyote, na ipo siku atakuja kucheza peke yake Aziz Ki na matokeo tunapata.
Yaani uwanja mzima Yanga Aziz Ki itakuwa Aziz Ki au Yanga hiyo.
Uwanja mzima labda itokee tu, itakuwa labda itokee tu tumwanzishe Diala kwa sababu Diala ni namba 8 ambaye anapunguza. Kwa hiyo tunapocheza na Diala wachezaji wanakuwa wamezidi uwanjani kwa sababu Diala anakuwa asimami kama golikipa. Hakuna golikipa ambaye anaweza kuvuka mstari wa katikati Tanzania hii zaidi ya Diala. Tunaanza kupunguza si mashambulizi kwenye mstari wa katikati. Yule ni golikipa ambaye kwamba anacheza mpaka namba 8. Hakuna golikipa wa kufanya vile. Kama kuna golikipa wa kuvuka hata kwenye 18, hiyo siku watakula mikono kama ile ya ngumi zile za Ndoige zile za ule mwamba ule. Pigwa ngumi Ndoige, ngumi inakuja nazunguka. Kama wakija kuvuka mstari wa 18 tukikutana nao, kitu kitakachowakuta tutapia kama ngoma.
Bwana wamesema tarehe 30 wakicheza na Tanzania Prison kwanza kutambulisha chuma kipya kwa ajili ya kishindo cha mzunguko wa pili.
Acha endelee kutambulisha tu vyuma, mwisho wa siku utakuja kuwa scraper hizo. Kwa sababu gani? Siku zote ukishakuwa na usajili wa miamko miamko, wewe timu yako bado haiko vizuri. Sasa hivi sisi Yanga nitakiwa tu tutulie. Marekebisho yanahitajika madogo tu kimpira sala, usajili lazima ufanyike, lakini hatuwezi kufanya usajili wa kimiemko kwa sababu fulani kasajili, sijui kwa sababu fulani imefanya. Sisi sasa hivi timu yetu bado iko vizuri. Tunapata matokeo kwa timu yoyote. Kama sisi tunaenda kupata matokeo kule duniani, kuna haja gani sasa hivi ya kuhangaika na usajili, kwa wasajili wazee, sijui wachezaji 7, sijui wachezaji. Hiyo Yanga ishatoka huko wa kusajili wachezaji 8. Kipindi hiko ziko nasajili kikosi kizima, wachezaji wanafika mpaka 16, mwisho wa siku tunagombania nafasi ya pili ya tatu.
Dirisha dogo hilo.
Umeona dirisha dogo tu hilo. Lakini watu wanakufanya dirisha na kuadirisha hilo kama mlango. Yaani hawa jamaa wanatamani kila siku wafanye usajili kutokana na kikosi chao jinsi kilivyo. Hawana kikosi chenye cha ushindani. Umeona hawa wanasajili wazee, shirika la stafu waje kula pensheni zao. We mzee kama yule pale, kwa sababu wanasajili wale wazee kwa sababu wazee na AC ni vitu vili tofauti. Ile Costa yao ina feni. Sasa wewe Saido na si wapi na wapi?
Mwendo wa feni.
Mule kuna feni, Panga boy limefungwa.
Wanaanza kujipepeana.
Wanapepeana tu hivi muda wote, madirisha yako wazi.
Hebu tumalize na hili. Mapinduzi mnaelekea vipi mipango yenu kwenda kuchukua ubingwa wa Mapinduzi?
Tumejipanga vizuri. Sisi kombe lolote tutakuja mbele.
Mbona kama kinyonge kinyonge hivi kwa ajili ya Mapinduzi?
Kuna watu wanaamini kwamba ukichukua Mapinduzi ligi kuu unakuwa ushapoteza.
Nanyonywa.
Hiyo rekodi sisi ndio tunataka tuje kuifunga. Umeona? Yaani kusema kwamba ukichukua Mapinduzi ukija ligi kuu na feli, hiyo sisi ndio tunataka tuifute msimu huu. Sisi sasa hivi tuletee kombe la Kijiko tunabeba. Utuletee kombe la Bunju FC tunabeba. Utuletee kombe hata kugombania lile gari tunabeba. Kwa hiyo sasa tunaenda Mapinduzi tunachukua tunawapa wao.
Gari mnalitaka.
Kwani msimu huu tukichukua ubingwa tunampa mtu atakayeshika nafasi ya pili au ya tatu. Msimu huu tunachukua ubingwa, kombe tunampa atakayeshika nafasi ya pili au ya tatu. Kuna zawadi tumewaandalia hao kwa hao watashika nafasi ya chini. Kwa hiyo waendelee kupambana. Kwa hiyo hii issue ya kusema kwamba ukichukua kombe la Mapinduzi ukija ligi kuu unapoteza, mimi sisi nataka Yanga ndo nataka tuifute hii kauli.
Kwa Mapinduzi mnataka.
Kule tunataka kuwapeleka watu wakaupige mwingi sana afu wakatoe darasa kina Aziz Ki. Tunataka watu wakatoe darasa.
Watu wakagongeane pasi zile za mauzi, kwa sababu pasi zinazopigwa Yanga sasa hivi ni pasi za mauzi za kuwakera watu.
Watu wanakasirika.
Yaani pasi wanazopiga Yanga sasa hivi ni za kuwakera watu yani. Kuna watu sasa hivi wa Yanga wakiwa wanagonga pasi wao wanatamani roho itoke. Wanashindwa hata kupumua. Yanga hii jinsi ilivyokuwa ya moto. Kwa hiyo tunaenda Mapinduzi, tuko na kwenda kubeba lile kombe. Mechi ya kwanza ya pili sisi tushakuwa mabingwa. Kwa namna jinsi ambavyo tumejipanga.
Bila finali. Bila kufika finali.
Sasa ili ufike finali lazima ushinde. Sasa kama unashinda kila mechi inakuja unashinda, unashinda, wewe tayari ushakuwa bingwa. Umeona? Kwa hiyo mimi nikishinda Mapinduzi nikija hapa nacheza mechi zangu mbili, tatu nimeshamaliza, mimi ni bingwa. Nachukua Mapinduzi natia kabatini, nachukua klabu bingwa ile shirikisho lile pale nusu finali naenda natia kabatini, nachukua FA Azam Federation natia kabatini, alafu nakaa kwenye kiti cha enzi naambia haya, mnasemaje sasa?
Maje.
Mnasemaje? Mnataka nini?
Tujadili nini?
Mnataka kutujadili nini? Sisi tushashindikana tayari, unstoppable tushashindikana.
Ya wenzenu hiyo.
Tushamaliza. Sasa wenzetu hao simuona tu mwisho wa siku wametoa unstoppable. Kesho tu tayari.
Hawashikiki.
Kwanza walianza kuchapia wao wenyewe kwenye presi zao.
Hawazuili.
Sisi tukishakutana na nani watu wakaambia na kweli kichokuja watu wakapigwa mua. Tulia. Hey, yani kwa hiyo sasa sisi sasa hivi tumejipanga kwa kila mashindano yanayokuja tupate matokeo mazuri, kujihakikisha nafasi nzuri na kuwa timamu kuanzia technical bench mpaka mashabiki mpaka viongozi, yani muda wote tunakuwa tuna utimamu wa akili, muda wote akili inafanya kazi, ubongo unafanya kazi. Kuna mwamba Engineer Hersi Said.
Peleka ujumbe kwa engineer.
Engineer ni mwamba mmoja, ni jiwe lililoshindikana. Yaani lile jamaa lile kwanza halali kwa sababu ya Yanga. Sasa kama shabiki unakosaje wewe kwenda kuisupport Yanga? Kama mtu ambaye anatia mzigo wake pale halali kwa sababu ya Yanga, wewe tu shabiki mwenzangu na mimi unashindwaje kwenda kusupport Yanga? Tukutane Zanzibar Mapinduzi tukauwashe kama kawaida na wanangu on fire, tunaenda kuwasha Mapinduzi. Tunaanza kwanza kwenda huko kwenda kuwashikisha adabu ndugu zetu wa Manungu.
Manungu.
Ya Manungu tunaenda kutia kambi kuanzia tarehe 30. Umeona, tunaenda kutia kambi pale, tunarudi tarehe 1. Tukisharudi hapa tarehe 1, hakuna tunaenda nyumbani kubadilisha nguo tu. Kitakachofuata ni Zanzibar, na wanangu on fire Zanzibar, tunaenda kukata maji, kupunga upepo.
Maji.
Hatuna mbambamba, hatuna bla bla, hakuna wasiwasi.
Hamna wasiwasi.
Unaangalia football huku unashushia juisi. Unaangalia football huku unakula popcorn. Bila pressure yoyote, sio pila lile la magugu magugu kama unalima mpunga lile. Pila lieleweki bubu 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 nini sasa? Kuna mwamba huyo anapiga shuti hapa na Mbagala, hakuna golikipa ambaye amewahi kudaka shuti lake toka aje Tanzania.
Salama.
Nani?
Bana, kila la heri wanangu.
Haya, dua dua dua.